Wetu kama taifa kumpatia hadhi mwanamke wa Tanzania sio tu kwa kutamka kwa mdomo wetu, lakini kwa kutengeneza mazingira ili nishati anayoitumia kupikia iweze kupatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu. Nishati hii ikipatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu, moja, itasaidia kukuza uchumi wa mwanamke hapa nchini, lakini kuleta maendeleo makubwa kwa jamii kubwa na kuwafanya watu kupata chakula kilichopikwa kutokana na nishati safi. Kama rais wetu ambaye ndiyo kinara wa nishati safi anaheshimika duniani kwa kufanya kazi hii, basi nchi yetu lazima tuweke mkakati maalum wa kuwafanya wanawake wa Tanzania waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Hili jambo, ndugu zanguni, haliwezi kuwa la mtu mmoja, wala haliwezi kuwa la Wizara ya Nishati ama Wizara ya Mazingira. Ni jambo linalopaswa kuwa letu wote. Niwaombe sana viongozi wa serikali, viongozi wa siasa, pamoja na viongozi wa dini, wote mlioko hapa na wale mnaonisikiliza, kwamba ajenda hii isiwe ya serikali peke yake, iwe ajenda yetu sote. Wote tuisukume kuhakikisha kwamba mwanamke wa Tanzania anapata hadhi kubwa katika kusimamia jambo hili. Kampeni ya kumpatia mwanamke nishati safi ya kupikia ina uhusiano wa moja kwa moja na kulinda mazingira yetu. Mazingira yetu yakilindwa yakawa salama, yatatupatia maji ya uhakika. Maji hayo yatatusaidia kwenye kilimo, maji hayo yatatusaidia kwenye matumizi mengine ya chakula, maji hayo hayo tutayatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme. Umeme utatusaidia kwa ajili ya kujenga viwanda na kuwapatia ajira vijana wetu wanaomaliza digrii wakiwa wengi hapa nchini. Nataka niwaombe sana Watanzania wote tuwe na wivu na mazingira yetu, tulinde vyanzo vya maji. Mahali ambako tunakata kuni tuache kukata kuni, badala yake tuwapelekee watu nishati safi ya kupikia, yakiwemo majiko banifu, lakini ikiwemo mitungi ya gesi na nishati nyingine mbadala, ukiwemo umeme, kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuweza kulinda mazingira. Madhara yanayotokea na nishati inayotokana na ambayo ni chafu, mpokeaji wa kwanza wa madhara hayo hawezi kuwa mtu mwingine zaidi ya kuwa mwanamke. Wanawake wengi, takwimu tumeambiwa hapa kwamba wanapata madhara ya kiafya kutokana na matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Na hii ni kiashiria tu kwamba safari ya nishati safi Tanzania imeanza, na imeanzia hapa Zakhem Dar es Salaam, itakwenda na mahali pengine Tanzania kwa ajili ya kuwapatia nishati safi wanawake wa Tanzania. Vitendea kazi tutakavyovigawa hii leo vitakuwa vya kuchochea tu matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini si mwisho wa jambo lenyewe. Niwaombe makampuni mengine yanayozalisha mitungi ya gesi ama gesi nyingine ama nishati nyingine yasibaki nyuma, yafanye kila yanaloweza kuhakikisha kwamba wanawake wa Tanzania wanapata nishati safi na wanapata maendeleo kwenye eneo hili.